Umeungua.
Alafu
Hii una VVU.
Kaisha.
Ah. Ah. Sasa sikiliza, wewe usilie. Wewe cha kufanya hapo, fuatilia dozi vizuri. Shika.
Hata kama asingeenda kupima angejua vipi afya yake? Hapo umetajwa afya yako baba, umeungua.
Sasa sikiliza, huyu nyinyi cha kufanya sikia. Wewe usilie.
Ameungua.
Hayo ndo maisha.
unajua nini unasikia nini?
Hujafa hujaumbika, sawa? Wewe kumbe mwanangu wewe.
Nini kinamfanya alie? Atakwenda kuanzia kidole hadi juu.
Hapo mwanangu, hii VVU yake VVU nini? HIV yake imekomaa.
Unajua mimi nimekuita hapa, nataka nikwambie
Niambie.
mimi nina mimba,
Rudia kwanza, sijakuelewa.
nina mimba yako.
Ah, mimi hapa mimba yangu. Yaani wewe una mimba? Ah. Ah, sawa, unaweza ukawa na mimba kwa sababu wewe si mwanamke bwana. Mwanamke, raha ya mwanamke awe na mimba. Lakini kitu ambacho hukifahamu kwamba mimi sina nguvu za kiume za kuweza kusababisha wewe uwe na mimba.
Lakini sina mimba yako wewe, ndo tunani mara ya mwisho na mimba yako.
Ah, ndiyo mara ya mwisho umenani na mimi. Lakini sasa kama ninavyokuambia, mimi sina nguvu za kiume.
Mimi sijakutana na mtu mwingine zaidi yako, na mimba yako.
Ah, ina maana wewe hunielewi. Mimi nimekuambia hivi, nielewe, naongea kwa sauti kubwa. Nimekwambia hivi, sina uwezo wa kusababisha mimba.
Kwa hiyo hii mimba ya nani sasa kama sio wewe?
Ah, unaniuliza tena mimi? Mimi ndio nilikuwa nafanya mambo.
Wewe hapo mara mwisho nimekutana na wewe, mimba ya kwako.
Na hesabu moja, sirudii tena. Nishakwambia sirudii tena. Sijawahi kurudiaga. Nielewe, nimeshakwambia mimba sio ya kwangu.
Sasa unaenda wapi? Mimi nina mimba yako eti.
Bwana, ndugu yangu, mimi nimekuita hapa kuna jambo kidogo. Umeona huyu dada? Huyu dada jinsi alivyo ana matatizo.
Ana shida gani?
Kuna shida inamsumbua. Umeona huyu dada alivyo hapo?
Una shida gani wewe?
Huyu dada mjamzito.
Ana mimba?
Na inatakiwa akapime.
Ndio ni jambo zuri, anatakiwa aende hospitali akapime sasa kama
Sasa hapo hapo kuna jambo zuri hilo unalosema. Huyu yule mwenye mimba yake, yani yule bwana alompa mimba, amekataa mimba,
amekimbia.
amekimbia. Umeona?
Kwa hiyo dada wewe,
Unavyomwona hapa udada wa watu maskini da. Unaona usi wake kama unapotea, anataka kwenda kwenye kijani wekundu, unaona, anatia huruma maskini ya Mungu. Sasa mimi nakuomba kitu kimoja ndugu yangu. Wewe jivike jukumu. Yaani kwamba hivi wewe nenda naye udada ukapime naye kwamba wewe ndo mtu wake uliompa mimba.
kwa mimi nishakuwa dokta. Nimpeleke akapime mimi dokta, si ndio? Eti dada mimi dokta.
Yaani sio hivyo, yaani sio hivyo. Wewe ambatana naye. Yaani fanya kwamba wewe ndo uliompa huyu mimba, mkapime wote hospitali.
Ah, yani mimi ndo mpa dada mimba.
Ukapime naye.
Nikapime naye. Ina maana mimi udada kapata mimba kwa mtu mwingine, wewe unaniambia mimi nikapime naye, ina maana mimba iwe yangu.
Sikiliza sasa basi.
Eh?
Wewe hapo ni muungwana.
Wewe mimi sio muungwana kwa swala hili. Mimi sifikiri kupata mtoto, sitaki mtoto sasa hivi. Hivi nikapime eti nikapime mimba alafu dada sasa mimba ndio yake, anisingizie mimi ya kwangu.
Sasa bwana J4, ina maana wewe ukienda kupima ile mimba itakuwa ya kwako bwana. Msaidie bwana dada ya watu bwana.
Atanisingizia mimi huyu bwana wewe, acha mambo hizo wewe, mimi sio mambo ya kipumbavu. Wewe dada sikiliza, sawa? Huyo bwana alikupa wewe mimba, nenda kamtafute wapi, kwa polisi, monchwari, kujela, utajua wewe, mkapime. Mimi siwezi nikusaidie.
Wewe sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sawa. Wewe kwani unaenda kupima?
Bure bwana na wewe bwana, ona kwa kama ujiongezi mzee.
Sikia nikwambie mshikaji wangu, sawa? Mimi toka nizaliwe sijawahi kwenda kusai kupima, mimi sijawahi kwenda kupima.
Basi kafanya hivi kitu kimoja, njoo nikunong'oneze kwanza nikwambie. Unafeli nini sasa hapo? Sasa mambo si hayo. Huyu naye vipi huyu?
Unajua mimi bwana nilikuwa mimi nilikuwa sijawaelewa mwanzo.
Sasa unaona?
Ndio maana kwa napayuka payuka ngoja. Wewe kwenda kupima ili uanze kliniki.
Jambo la dakika tu la nusu saa pale basi.
Mimi ndo kazi zangu hizo, mimi ndo kazi zangu hizo, mimi ndo kazi zangu.
Wewe dada sikiliza.
Kwa hiyo lini unaenda kupima?
Hata kesho.
Hata kesho.
So kesho mbali bana, wewe nenda naye sasa hivi hapo ukapime naye.
Kesho bye.
Wewe hapo yani wewe swala hilo lishaisha. Dada, wewe kuwa na amani.
Dada wewe, yani achana, ama utapona na mimi popote pale. Ukifika pale sema huyu ndo mume wangu, sawa eh?
Haya.
Eh, mimi ni tayari yani, au sio? Fresh.
Haya, asante.
Kwa tunafanya sasa, tunaenda?
Haya bwana, wewe nenda naye. Mimi ngoja niingie hivi.
Basi fresh twende zetu.
Haina noma.
Poa mwanangu. Twende da, twende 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 twende.
Vi? Oa vipi ndugu zangu, kuna msiba? Kaka vipi?
Aisee, ni noma.
Kimemsibu kitu gani? Ha? Oi? Mwanangu umeungua.
Hapo
Hii una VVU.
kaisha.
Ah.
Ah!
Sasa sikiliza, wewe usilie. Wewe cha kufanya hapo, fuatilia dozi vizuri, shika.
Hata kama asinge na kupima angejua vipi afya yake? Hapo umetajwa afya yako baba, umeungua.
Sasa sikiliza, huyu nyinyi cha kufanya sikia, wewe usilie.
Ameungua.
Hayo ndo maisha.
Unajua nini unasikia nini?
Hujafa hujaumbika, sawa? Wewe kumbe mwanangu wewe.
Nini kinamfanya alie? Atakwenda kuanzia kidole hadi juu.
Hapo mwanangu hii VVU yake VVU nini? HIV yake imekomaa. Acha wangu news credit 58,638.
Wameandika chanya positive sijui.
Chanya positive.
Atakuwa anajuta.
Chanya positive.
Ai chanya positive hii ana mimba.
Ah, mwanangu. Huo ugonjwa usiombe ukutane nao.
Mimba yako kumbe ya miezi miwili.
Huyu jamaa kidali lakini cheki anapolia, machozi hayatoki.
Wewe ndio umesababisha.
Na mimi nimesababisha. Mwanangu mimi nimekupadili, wewe ushapiga hela au vipi?
Hela yote ya uchungu.
Huyu jamaa nimempadili kapiga hela.
Au ndo
Unajua?
Hela.
mchongo.
Eh.
Ya jamani, tusimcheke wanangu.
Hamna bwana, ameshaungua, ameungua tumcheke. Wewe unafikiri mimi nitaungua lini? Mimi nitaungua lini?
Au tumuulize aliungwaje ungwaje.
Oe, uliunguaje mwanangu, moto uliwashwa au?
Huwa nyie sikilizeni wanangu. Huwa ujue yule jamaa mwanangu anaweza akajitia kitanzi ujue kimasiala masiala.
Ya mshika kwanza na habari wa Ah.
Amini unajua. Oya wewe, oya.
Ngoja tukacheki.